Safi, niambie kaka.
Fresh, mambo ni
Bana, imekaa poa kabisa, niambie ndugu yangu.
Umebeba bango linamaanisha nini?
Bana, hili bango linamaanisha vipi? Kama wewe ni kijana, kama wewe ni bana, kama wewe ni mwananchi. Bana, kwa nini ubaki nyumbani?
Aha. Unamaanisha kwamba mashabiki na wanachama wa Yanga wajitokeze.
Ni kweli kabisa hapo nasema, wala hujakosea.
Wazo la kuandika hapo umelipata wapi?
Bwana, wazo la kuandika hivi ni mwenyewe tu wazo langu nilijiamulia, nikasema ngoja niandike hivi nipate kutia hamasa ili wenzangu naye wasikae nyumbani. Sijalianzia hapa, nimeanzia toka huko nilipotoka na sijatokea hapa, nimetokea mbali sana hapa. Nikilishika hivi hivi yani.
Umetokea wapi?
Bwana, mimi nimetokea Mbande, unapajua Mbande? Ehe, Mbande tena ndani ndani kabisa, nimelishika hivi tena, nimetembea na miguu, sijapanda gari. Paka hapa.
Unazungumziaje sasa mchezo wa leo Yanga na Township Rollers?
Bana, Mchezo ni mgumu, sema tutashinda, tunashinda. Tena tunashinda. Tunashinda kabisa.
Na unawaambiaje mashabiki ambao wameweza mpaka sasa wako nyumbani wanataka kuangalia mpira wa TV?
Ne?
Unawaambiaje mashabiki ambao wako nyumbani wanataka kutazama mpira wa TV ambao bado hawajafika?
Yani mimi naambia vipi? Yani waje huku vibe kama lote, yani waje huku vibe kama lote, waje, waje, waje kabisa, waje kabisa hapa. Ndio. Naam.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa jina langu kama ili hapo chini, naitwa Ramadhani Mwana Kinjunga, napatikana huko maeneo Mbande huko.
Swali la nyongeza.
Ndio.
Unaona tunashinda bao ngapi leo?
Bwana, mimi kwa kushinda hapa tunashinda goli 2-0.
2-0.
Bila, 2-0.
2-0 uhakika?
Yaani nakwambia kabisa, ukweli nakwambia huo, 2-0 tunashinda. Tunashinda, wala usijali. Asante.